Niko na ushuhuda na singesimama pale nichukue nafasi alafu tena nisimame sahihi. Niko na dakika kidogo, nataka unipatie tu masikio yako na akili yako iwe hapa, ujue ni mtu, wewe ni mtu aina gani, sababu binadamu saa hii Biblia inasemanga katika the book of James ya kwamba sisi tunakaa kama saa hii wamama. Ulijiangalia kwa kioo kwa ukuta yako, hebu angalia ile kioo, si ulijiangalia? Bwana Yesu asifiwe. Si ulijiangalia kama uso yako iko sawa, kama nywele iko sawa, kama mguu iko sawa? Na saa hii tena ukitoka saa hii, hata ukienda hapo kwa washroom tena utatoa tena ile nini yako kwa nini unajiangalia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni tabia ya binadamu. Sasa tujue ya kwamba tukiingia ndani ya kanisa na hali vile anga inaenda, we ni mtu aina gani? Ya kwanza nakushukuru Mungu sababu ya ulinzi wake. Bwana aliniongoza hii wiki yote, last week yote nilikuwa mgonjwa na sitakangi kumsifu kazi ya shetani ndani yangu. Ati niseme mimi nilipigwa na mgonjwa, niko mgonjwa hivi. Mimi nasema wakati nilipoona ushindi wake. Hiyo wiki yote sikuwa mzuri, Bwana akanilinda. Ilifika siku ya Saturday, ya Monday, nikawa nimepigiwa simu na kuangalia kesi nyingine huko Siaya kotini, na saa hiyo hiyo wananitaka huko Wednesday, ambapo Tuesday hata mimi nilishangaza watu wangu kurudi kwa nyumba saa 1, na mimi nikawaambia mimi naenda Siaya. Mimi nilienda Siaya hiyo Tuesday. Wednesday asubuhi nikamalizana na mambo ya kotini yenye mahali nilikuwa naenda. Sasa wakati bado tulikuwa kwa nini? Kwa lawyer, ofisi ya lawyer hivi, na ndio sasa hiyo habari ya huyu ya Raila ilitendeka. Wapendwa, najua hapa vile hali ilikuwa, but huko mahali nilikuwa ilikuwa hali hatarini, mpaka kila kitu imefungwa. Nikashindwa hata kwetu siwezi enda sababu barabara zote utatembea wapi? Ilifika wakati nikaenda kwa mahali sasa nasema mimi sasa hata kwa nyumba yangu sikufika, kwangu sikufika, na nimefika Siaya. Sasa mimi nikasema wacha nipige tu U-turn nirudi Nairobi. Nikaenda kwa ofisi ya hii gari ambayo nilikuwa naenda kukata hapo kwa stage. Saa 9 hivi mimi nimekaa tu chini. Wacha vita sasa, wenye walikuwa wanasherehekea sasa wakaanza vita. Mimi nimeshtukia tu watu, kumbe nyuma ya hii kiti ndio sasa kuna mafimbo, kuna rungu ile madongo dongo pamoja na chuma na kitu. Watu wana nini, mtu amechapa mtu mbele yangu hapa, mpaka nikaingia ndani ya nini, nikafunga hiyo mlango ya booking office ya hiyo ya nini. Ilikuwa hatari mpaka nikasema kwani mimi pia nilikuja kukufa Siaya? Na nashukuru Mungu sababu baadaye safari ilikuwa mzuri, nikawa na safari njema mpaka hapa Nairobi, mpaka nikafika hapa. Kama watu wanataka kwenda kumlaki mzee, nami toka saa hiyo Mungu amekuwa upande wangu. Tuzidi tuzame kwa maombi, sababu adui yetu yeye halali. Na wakati tunapoanza hata mradi yeyote, pastor anasikiaga kama pastor anawaambia kila watu, kila mmoja aombe, tuingie kwa maombi. Unaona zile vitu ambayo inaanguka hata mbele ya mpangilio yetu hizi, hizo ni vizuizi ambayo inafunga barabara.
Najua maybe saa zingine wewe unakuanga kwa nyumba naye, hata kuna watumishi, hata kama mtumishi wa Mungu kutoka kwake mpaka town haezi fika, kutoka kwake mpaka hapa haezi fika. Je, usipoomba Mungu ashikilie mambo kama hizi, hata tarehe ambayo inakuja next month, si huyu adui anaweza kufunga kanisa. Nilikuwa nasema nataka ujijue na uangalie ni hali ya aina gani. Wacha tuamini, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimekushukuru Jehova, tumekuinua Bwana, sababu wewe ndio Mungu wa kipekee. Asante kwa wakati Baba ambayo Kristo unataka Baba, ili tujue ni nini ambayo ulikuwa umeshatuwekea siku ya leo. Ulituongelesha Baba hata hapo awali, ili Yesu sisi tuwe na akili kama akili yako, tufanane na wewe Jehova Kristo. Tunakuomba tu, ngali mwili yetu ni dhaifu, na Baba utujali, Baba utembee pamoja nasi, na wacha tukufuate Bwana, ili Kristo tufanye matendo yako vilivyo ulikuwa umetuonyesha wakati ulipokuwa hapa ulimwengu, ukinyenyekea, ukiwacha kiti yako huko juu, ukakuja Baba kama baba mtoto mwenye ako tumbo ya mama Jehova, ukatambaa tambaa kama hao wengine. Yesu, hakuna binadamu special ambayo Kristo anaweza kukuambia amekuja tofauti, sababu ulipitia hizi mateso ambayo mtoto anapitia, mateso ambayo binadamu anapitia, mateso yeyote, ila tu tukikuja kwako tukisema Baba, hii ndio inatupata. Yesu unaelewa. Hata siku ya leo tunataka Bwana uwe pamoja nasi katika hii ibada, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Tumpigie Mungu wetu makofi. Alafu kuna mafundisho ambayo mchungaji alikuwa ametoka nayo hapa. Wenye wanapendanga hata kulala kwa kanisa, mwambia huyo rafiki yako akuache tu kwa dakika 30, alafu tunaomba Mungu. Najua kuna marafiki ambayo wengine hawajawachana nayo. Muombe tu msamaha ili siku ya leo tushiriki yani katika hii nini ya 30 minutes, alafu tuache wengine waende Bondo, wengine waende mahali popote. Haleluya. Tuende kwa maandiko ambayo mtumishi alikuwa amesoma. Ilikuwa mafundisho yenye iko na uzito. Hata ningetamani tu ili nisisimame, na kama tungekuwa na nini tunge rewind tu ili aseme vile alikuwa anasema ibada ya asubuhi. Kukuwa na akili ya Kristo, kufanana na huyo Kristo ni njia gani? Alikuwa amesoma katika the book of Philippi chapter 2 verse akianzia 1 akiendelea mpaka 11. Haraka haraka Biblia inasema hivi, najua kila mmoja ako hapo, sababu hii jambo ilinistua wakati mtumishi wa Mungu alikuwa anaongea hapa, na Friday tulikuwa hapa kwa maombi na wakina mwalimu Michael. Unajua tuko na walimu wengi, lakini sasa lazima nitofautishe. Tulikuwa hapa na mwalimu Michael, tulikuwa hapa na Brian, tulikuwa hapa na pastor kweli? Si hatukuwa na pastor. Lakini wakati nilipokuwa nawaongelesha nyinyi, tukikaa chini hapa wakati tunafundishana nini, ni kitu gani ambayo nilikuwa nimeongea? Mambo ya kunye Mambo ya kufanya nini? Kunyenyekea. Mambo ya kunyenyekea. Sorry, hata nilienda ndani zaidi kidogo, nikasema hata hawa viongozi ambayo hata hawa watumishi wa Mungu ambayo tunayo hapa, ukiangalia vilivyo walikuja, hakuna mwenye alikuwa anaweza jua huyu atakuwa nani. Na Mungu akikuleta katika umati kama hii ama kanisa, ujijue wewe ndio ujui sasa, wewe ndio next ambayo tayari umeshaappointiwa. Nikamwambia, nikaongea na hao watumishi kuhusu maisha ya Yusufu. Wakati Yusufu alikuwa anataka kujigamba, sababu alikuwa anaona baba yake aliweza kufanya nini, kumnunulia nguo yenye hata mabrothers wake hawana. Sasa Bwana alikuwa anataka kung'oa kitu ndani yake ambayo inaitwa kiburi, ambayo huyo mtumishi wa Mungu alikuwa anasema. Na wakati Bwana anataka kukutumia kitu chochote ambayo inang'olewa, haing'olewangi kwa rahisi. Kitu ili upate ile kitu unataka, hakuna shortcut. Na hata kama kuna shortcut, jaribu kutafakari hii shortcut ni aina gani. Yusufu akaenda step, akaenda step, akachukiwa hata mpaka na wa brothers wake, wale wamezaliwa nayo, wale ambayo wamezaliwa wanaanza nayo kucheza wakiwa watoto, ndio wameanza nayo. Sasa hii najua mtu akikuchokoza, mtu wa kwanza ambaye unakimbilia, unakimbilia brother, unaenda kumpigia sister, unaenda kumpigia marelative. Je, kama huyo yeye huyo mwenyewe mandugu zake ndio walimkataza. Na nataka kuambia, ukiweka akili, ukisoma Biblia, Biblia inasema ati waliponyang'anya hata nguo, mtu mwenye amechukiwa, mtu mwenye anataka kupigwa, mtu mwenye anataka kuuliwa, mtu anaweza kukutolea nguo na furaha? Ni mtu mwenye alikuwa ametolewa nguo akiwa anapigwa, akiwa ananyoroshwa, ananyoroshwa mbao, hakuna siku ingine tena ataonekana tena pale kwa baba. Vitu za kiroho zinachukuliwa na nguvu. Mlionyeshwa hapa njia ya utakatifu ambayo Wakristo wengi hata siku hizi ukipreach hiyo, wewe ni mbaya. Njia ya kunyenyekea ni gharama, na mtumishi wa Mungu ameonena hiyo kitu. Najua hiyo kitu umerekodi vizuri. Ujaribu hata kuweka ili watu wengine wenye hawakuwa wameshika hiyo wapate hiyo. Kuna kitu ambayo inaitwa kiburi, imenyorosha watu wengi na imepata watu wengi hata hawajafikia mahali wanaenda. Kitu ambayo Bwana hakuweka ndani akiwa anaumba binadamu. Wapendwa, hiyo kitu ndio inaua binadamu, hata inaua kanisa siku ya leo. Sababu Bwana wakati alipokuwa anaumba dunia, Bwana akagharamia, akawekea binadamu kitu chochote binadamu anaweza tumia. Akaweka kila chochote binadamu anaweza tumia kama anaweza kusaidika nayo. Wakati binadamu alikuwa amekosa, Biblia inasema hapo kuna wakati mpaka akafurahi. Wakati binadamu amekosa, akajaribu kukasirika, lakini kupitia upendo ambayo alikuwa ndani nayo na binadamu, akaweka hii kitu ambayo ilikuwa imeenda kwa Raila, kitu ambayo hata sisi, mimi sasa nahubiri hapa.
Hata wewe unajua utakufa, hata mwingine anajua atakufa. Ndio maana napenda kanisa, wale wanaenda kanisa wanajua heri afadhali hii kitu ambayo tumekuja kuchukua badala ya kukaa sababu ya kifo. Sababu imeandikwa mwenye ako na uhai kitu moja tu ndiye anajuanga kwa maisha yake. Hiyo ni Ecclesiastes chapter 9 verse 5. Anajuanga lazima nitakufa. Lazima hata huyo mama yako atakufa. Hata huyo baba ambayo unaonanga atakufa. Ni kitu ambayo mwenye kuna uhai lazima ajue. Na wakati umekufa unaenda wapi? Hiyo ndio maana unapata mwizi anauliwa pale, sababu kila mtu anataka kitu mzuri. Mwizi ambayo ameiba anauliwa pale, lakini siku ile anaenda kuzikwa, wanatafuta makuhani, wanatafuta pasta, ili maisha ambayo iko nyuma ni kitu ambayo hata mwizi anajua, ni kitu ambayo hata wale hawajaokoka wanajua, ni kitu ambayo wanajua. Ndio maana wanatafuta pasta ili asiende, haezi enda peke yake. Na hiyo kitu, hiyo maisha, ndio maana Yesu alikuwa amekuja. Yesu alikuja, pasta akasema hata msamaha. Mwenzako alikukosea Januari, hata last year. Haki ya Mungu mpaka leo hii kitu hiyo kitu bado iko kwa roho yako. Ulisikia nani aliongea juu yako? Hatua yako ya kuchukua kusuluhisha hiyo jambo ni kumchukia. Brothers and sisters, tuko njiani na tunaenda. Tujaribu kufocus. Ujiulize wewe mwenyewe kama mimi Alois. Sitaki hata kujiita hapo, ikifika hapo ati mimi Pastor Alois. Mimi kama Alois, je, hii safari ikipata saa hii naweza fika hapo? Siangalii jirani na siangalii jamii yangu, siangalii. Je, mimi ndio ufike pale? Pastor alisema, akatoa mfano na mbegu. Lazima kitu ikufe ndani ya maisha yako, na kitu kama inakufa sio rahisi, sio rahisi kwa accept, sio rahisi kukubali ya kwamba hii kitu acha iende. Utaona tu hata kama ni kitu ambayo inasemekana ni mbaya, hata kama unatembea hivi unastukia tu saa zingine umefanya nini, umefanya juu ya dakika. Na nilisema 30 minutes nitakuwa sawa, sitasoma. Na nataka uende kwa hiyo Biblia ambayo mtumishi wa Mungu alikuwa amesoma katika Wafilipi wa pili, ama nikusomee ndio sasa niongeze kitu kingine alafu tuombe. Biblia inasema hivi kama from verse 2 Wafilipi, kama kukiwa na jambo lolote la kutia moyo, kukiwako faraja yeyote katika upendo, kukiwa na ushirika wowote katika Roho, kukiwa na wema wowote na huruma, basi mkamilisheni furaha yangu kwa kuwa na nia kama hiyo, mkiwa na upendo huo huo, wenye roho moja na kusudi moja. Msitende jambo lolote kwa nia ya kujiutukuza, bali kwa unyenyekevu, kila mtu akimhesabu mwingine bora kumliko nafsi yake. 4. Kila mmoja wenu aangalie mambo yake mwenyewe tu. Mambo yake mwenyewe tu, sio kuangalia mambo ya huyu.
Bali pia ajishughulishe kwa faida ya wengine. Tuweni na nia ile ile iliyokuwa nayo Kristo Yesu. Yeye ingawa alikuwa sawa na Mungu, hakuona kule kuwa sawa Mungu ni kitu cha kushikana nacho, bali alijifanya si kitu, akajifanya sawa na mtumwa, akazaliwa katika umbo la mwanadamu, naye akiwa na umbo la mwanadamu alijinyenyekea hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo Mungu alimtukuza sana na kumpa jina lililo kuu kuliko jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni, vya dunia na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Baba. Nimesoma hivyo sababu hiyo kitu lilikuwa imenishika. Nitaongeza tu andiko kidogo, mfano ambayo Yesu alikuwa anasema kwa dakika 20, alafu tutafanya nini? Tutaomba Mungu tuende nyumbani. Enda pamoja nami katika the book of Matthew chapter number 13 aya ndogo 24. Najua kila mmoja ako pale. Biblia inasema hivi: kila mara huwa Bwana Yesu alikuwa anatoa mfano, na alikuwa anatoa mfano na vitu ambayo hata dunia, hata binadamu yule ambayo ako chini kabisa anaweza kuona na macho. Alikuwa anatoa mfano ambayo hata chokora, hata yule mwendawazimu ambayo iko kando anaona. Inamaanisha mafundisho yake haikuwa mafundisho ya grade ya people ambayo iko grade fulani, grade fulani, wenye wako na mali, wenye wako na nini. Alikuwa anaweka vilivyo ufalme wa mbinguni iko. Akaendelea kusema, twende pamoja. Ukiwa uko na Biblia yako, twende pamoja katika hiyo kitabu. Biblia inasema hivi: Yesu akamwambia mifano mingine akasema, ufalme wa mbinguni unaweza kufananishwa na mtu aliyepanda mbegu nzuri katika shamba lake. Lakini wakati kila mtu alipokuwa amelala, adui yake akaja na kupanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Ngano alipoota na kutoa mashuke, magugu naye yakatokea. Watumishi wa yule mwenye shamba wakamjia na kumwambia, Bwana, si tulipanda mbegu mzuri shambani kwako? Basi magugu yametoka wapi? Akawajibu, adui ndiyo alifanya jambo hili. Wale watumishi wakamuuliza, je, unataka twende tukayang'oe? Lakini akasema, hapana, msiyang'oe, kwa maana wakati mking'oa magugu mnaweza kuwang'oa na ngano pamoja nayo. Acheni ngano na magugu vikue vyote pamoja mpaka wakati wa mavuno. Wakati huo Nitawaambia wavunaji wayakusanye magugu kwanza, wayafunge matita matita ili yachomwe moto, kisha wakusanye ngano na kuile la ghalani mwangu. Baba, nimekushukuru kwa hiyo jambo tu. Nena na kila roho ya kila moja. Amen. Biblia inasema hiyo, naongea polepole. Yesu mwenyewe akatoa mfano, sababu Yesu alikuwa anapenda dunia, na akasema katika the book of Jeremiah chapter 2 verse 21 ya kwamba si nilichagua mimi, najua hii mbegu ambayo nilichagua kuitwa Mkristo katika hii umati. Umechaguliwa, amewacha wengine. Kupiga tu magoti yako chini uite Yesu wewe ni Bwana, umechaguliwa. Hiyo ndio maana nilikuambia nataka ujijue. Na Bwana anasema si mimi nilikuwa nimedhani nimechagua mbegu ambayo inafaa, na mbona tena naona kama hii mbegu inakaa nini? Sababu yeye alikuja ili atunyakue sisi wote, hakuwa anataka hata mtu mwingine apotee, ila tu akajitoa hata maisha yake ili mtu yeyote asipotee. Naye siku ya leo nataka kuambia kuna yule adui, adui iko na huyu adui aliapa mahali imepandwa hata mbegu mzuri, adui yako hapo, upende usipende, kazini adui yako, njiani hata ukienda kazini adui yako, njiani ukiwa naenda shule adui yako, nyumbani ambayo umezaliwa adui yako, hapo mahali hata umeamarika adui yako, ndani ya kanisa adui yako, mahali popote yako. Na ujue Yesu na upendo wake anasema tena katika the book of Isaiah 43:18 ya kwamba msiyakumbuke yeyote ambayo iliyopita. Na hapo kwa Isaya naye pia amesema ya kwamba mimi nimekubali, hata kama unapitia kwa mapito aina gani, maji mingi nitaingia na wewe, moto nitaingia pamoja na wewe. Hiyo ni upendo aina gani? Hakipata kama umekubali. Nataka kuili macho yako ifunguke, ujue huyu magugu iko katika karibu na wewe na inaenda pamoja na wewe. Saa zingine Bwana anakurehemu tu ili akuachilie nafasi, na Bwana anasema tukitoa saa hii hii magugu, hata huyu mwingine mzuri pia ataendaenda. Nini ambayo inaweza kuwa magugu ndani ya maisha yako? Magugu gani ambayo una sababu? Mtoto akizaliwa kama huyu amebebwa hapa, hata mama hawezi kujua tabia yake. Mama anabebanga mtoto, anabeba mtoto mzuri. Huyu mtoto anaongea, anasema baba, anasema mama, lakini huyu mtoto hawezi kusema huyu na jina ya mwandazimu mwingine. Huyu mtoto hawezi kusema na jina ingine. Na kama unalala, adui anakuja, mtoto akikua hivi anapanda kitu ndani. Nani alizaa mwizi? Na nani alizaa mkora? Malaya naye nani alimzaa? Vitu ambayo watu wanaona kama nini, kama sio huyu mwenye naongea juu yake sahihi, yeye ndiye alikuja usiku. Wasichana wanaweza kuwa wasichana wanne, na katikati yao wanne, mmoja ako na tabia yenye hata huwezi kuamini. Inamaanisha aje?
Adui alikuja usiku kama analala. Watu walikuwa wanalala, wamama walikuwa wanalala, wazazi walikuwa wanalala, viongozi wa kanisa walikuwa wanalala, watu wenye wanafaa wasimame kwa pengo walikuwa wanalala, na akakuja akapanda magugu. Magugu hiyo inaendelea mbele. Hapo ndio unapata kijana alikuwa anacheza hata keyboard hapa mzuri hapa, watu wachezee Mungu, na baadaye unasikia sasa ako anapiga nini huko kwa klabu. Badala kumuombee huyu na huyo mwenye nasimamanga hapa, adui anapata nafasi. Wahubiri wangapi ambayo wanaabudu wanahubiri hapa, lakini akitoka hapo mambo ya uzinzi iko mbele yake mingi. Wadada wakina nani? Sijasema ati mambo ya uzinzi ni mambo ile. Wacha nataka kuambia ka kitu kidogo. Nataka ujijue vizuri. Unataka kuniambia wale wanaitwanga wazinzi, kuna katikati ya wazinzi kuna malaya, eh? Ama zinamaanisha kitu moja? Na hao watu wanajivaaje? Wanatengeneza nywele aje? Nataka uniangalie wanajivaa aje? Nguo aina gani? Soko gani ambayo iko imewekwa ati hii ndio watu kidara fulani? Ujue mahali huko. Hiyo nywele yako vile umesuka vizuri hivyo, huyo pia amesuka tu hiyo style. Na huyo mwenye alimshuka ndiye amekushuka. Milango ambayo unapitiaga ndio unapita. Kiti ambayo unaendaga kukalia ukiwa naenda town, hapo ndiye hata yeye pia anakalia. Sasa wewe ni mtakatifu. Usipoomba, usiposimame kwa maombi, usiposema tu Bwana unishike mikono, sababu hawa watu ndio tunatembea nayo, hawa watu ndio tunakaa nayo. Makucha yako umetengeneza kama yake, longi ambayo unavaa inakaa kama yake, nywele ambayo umetengeneza unatembea nayo kama yake. Nini ambayo utasema ati huyo ndio ni huyo? Inamaanisha kitu chochote ambayo binadamu anapitia, kitu chochote, njia ambayo unaona nini, heri afadhali njia ya kutengana nayo ni maombi na kuzama ndani ya Ukristo na kujijue wewe ni nani, sababu Baba anasema wako zimepandwa na kuna wengine hawajui imepandwa. Kuna njia mbili ambayo zimepandwa. Kuna msichana mwongo, we hajazaliwa, wote wanakuanga straight direct to mama wakati yako ni mdogo. Wa vijana wenye wako na tabia mbaya hajazaliwa, wanakuanga straight. But hii tabia mbaya inakuja wakati adui alikuwa amepata mama kama analala, adui anapata kama wazazi kama wanalala, adui anapaka kitu ambayo na anapanda mtoto na uongo. Hata saa zingine anaweza kukuuza hata wewe mzazi. Jiulize, nini ambayo saa hii Yesu akiona kwangu inaweza kuwa kitu magugu katika maisha yangu. Najua kila mmoja anajua nyumba yake. Sisemi nyumba ambayo unaishi. Ijua maisha yako vilivyo iko. Ujua cases ambayo sasa hata kwa majirani wanasema ati nani alikuwa nani alisema. Unajua wenye unagombana naye. Unajua njia yako vile unatembea. Lakini jiulize, magugu aina gani ambayo bado imebaki ndani yako, ambayo Yesu akikuja, sababu Yesu hapigi hodi. Na Yesu unasema, unasikia hata saa hii Jacob alikuwa ameenda ya kwanza, na alikuwa anaenda mara kwanza, akaenda mara mbili, Siku yenye sasa anaitwa huko anaenda mara ngapi? Alikuwa anajua. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anajua. Alikuwa anajua saa hii sasa hii, wacha nijog tu karibu mara tano hivi niende. Alikuwa anajua. Tuseme tu saa hii Bwana akikuja, nini ambayo umebaki nayo ambayo saa hii inaweza kufanya uzuie? Sababu nataka kukwambia tena, kufika pale sio rahisi. Na Yesu anasema katika that book, Matthew chapter 15 verse 13. Mtu anisomee hapo. Matthew chapter 15, ya kwamba chochote ambayo haikuwekwa, haikupandwa na Baba itang'olewa. Kitu chochote, tabia yako, vitu ambayo unaona ni muhimu ndani yako, sheria ambayo unaweka ambayo inakuzuilia wewe, mambo ambayo unaona kama ni baraka, ni faida kwako, hakuna hata mmoja utakanyaga nao mbele za Bwana. Nani amepata? Inasema aje? Soma tu kwa lugha yoyote.
Check, hallelujah. Matthew 15:13. Every plant that the Heavenly Father has not planted will be pulled up by the root.
Chochote, chochote itang'olewa na mzizi wake. Kama ni uongo umebaki nayo, itang'olewa na mzizi wake. Kama masengenyo uko nayo, itang'olewa na mazizi wake. Kama ukahaba uko nayo, utang'olewa na mzizi wake. Nafasi iko kwako saa hii. Jacob saa hii hawezi apologize kwa chochote, hawezi. Wale wamejivaa manjora mpaka huko chini, hakuna kitu wanaweza kumwambia Mungu kumhusu maisha yake. Heri wewe unaambiwa. Yesu akatoa mfano ya Lazaro na yule Abrahamu. Vile ili huyu yule tajiri aliona huko juu mbinguni, akasema heri afadhali nitume niende tu nimwambie watu, sababu story kuna wakati story ambayo watu wanasema haiwezi kunini. Na waliambiwa aje pale kuna Pastor Justus kila mara anachoma mafea yake, akikuja kukuambia change change, tafuta nini, ushamlipa, ushamlipa. Siku moja hata kanisa ashamtolea hata fare, mkisema mtumishi, mchungaji, leo panda hii na nini, mwenye namtumanga atasikia aje kama umekataa kusikia? Hukumu kwako, na umesikia pale ikisema ukisoma hiyo Biblia inasema, Biblia inasema hivi ya kwamba ukisoma katika hiyo that book, enda kwa verse 37, Matthew 13:37, Biblia inasema hivi, anza 36. Kwa hiyo andiko ambayo tumesoma, sababu hii mfano ilikuwa inashangaza hata watu. Isa mfano ilikuwa inashangaza watu, mbona mfalme unatuambia mambo kama hii? Na nilianza kukuambia ili Yesu hakuwa anatumia maneno mazito ambayo inaweza kushinda hata wengine kwa kuona.
Hakuwa anatumia mfano yenye watu wengine hawezi ona. Alikuwa anatumia kitu yenye hata mpaka mtoto mdogo anaona ya kwamba hakika kitu hii ni kitu iko. Biblia inasema hapo, Biblia inasema hivi. Kisha Yesu akaagana na makutano akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamjia wakamwambia, tuelezee maana ya yule mfano wa magugu shambani. Sijui kama wewe pia unajiuliza ndani yako maana ya magugu. Magugu inaweza kuwa nini? Nini ambayo inaweza kuwa inazuia ili usione uso wa Bwana? Magugu aina gani ambayo Mungu Bwana akiona inaweza kuwa ina nini? Magugu inaweza kuwa hata ugonjwa. Ulizaliwa kama uko strong, hiyo ugonjwa umedevelop kama ukiwa mkubwa, imetoka wapi? Siku hizi hata kuamuka tu chini hivi unataka kulia mama yo, mama yo, mama yo. Nani alikuja kuja kupanda? Na je, umeshagundua ya kwamba unatembea hivi na vile unaonanga mtu anatembea, huyu jamaa anatembea nini? Ndugu yangu anasema ya kwamba mtoto anasumbua na hiyo ugonjwa wa sickle cell. Wakati ulipokuwa umezaa mtoto, ulizaa mtoto na mgonjwa, hakuwa anagonjeka. Njia gani ambayo unaweza kuzuia? Sababu utapatikana off guard kama unalala. Matatizo itakupiga kama unalala. Kitambo ulikuwa unaenda maombi, lakini saa hii huwezi. Mkutano ikiwekwa hapa huwezi kuonekana. Kesha ikiwa hapo watu wawili, mama mmoja tu peke yake. Vijana wanalala, lakini masherehe wanaenda. He, ole wako. Mimi sitakuhubiria kitu yenye inakupanguza na nini. Nakuambia ukweli. Unichukia? Nakuambia ukweli. Na ukienda kupiga magoti yako chini, Biblia, Yesu mwenyewe anasema hivi, sikia. Yesu anasema hivi, akamwambia, aliyepanda mbegu mzuri ni mwana wa Adamu. Shamba ni ulimwengu, na mbegu mzuri ni wana wa mfalme. Nyinyi ndio mbegu mzuri ambayo Bwana alikuwa anasema. Shamba ni mahali umezaliwa hii. Sio hata kwako ushago, hata wapi. Hiyo ndio shamba la Mungu. Mahali popote huko. Inamaanisha hii sheria sio mahali umezaliwa peke yake. Mradi tu uko na uhai na ushajua ukweli, ujue adui iko. Na inaendelea kusema magugu ni wana wa yule muovu. Yule adui alipanda magugu ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, nao wavunaji ni malaika. Kama vile magugu yang'olewavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa wakati wa mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika wake, naye watakusanya kutoka katika ufalme wake kila kitu kinachosababisha dhambi na watenda maovu, nao watatupwa katika tanuru la moto, ambako tutakuwa na kilio na kusaga meno. Naonanga uchungu saa zingine. Juu naona hata mtu saa zingine unasumbuka na wokovu karibu miaka zingine, wengine wanaanguka hata wakiwa na 20 some, na 30 something years akiwa ndani ya wokovu. Wakati wa mwisho mwishoe mtu alikuwa anatenda dhambi mpaka hata mtoto mdogo anasema sasa huyu pia ameokoka. Haja gani kuwaste time yako? Kitu chenye itakuchomea. Haja gani? Turudi kwa wokovu, turudi kwa msalaba. Ujue kesi yangu ni mimi na Mungu. Ujue Mambo yako mimi na Mungu ujue, sababu mimi nasemaga ati watu wanasema ati malaya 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 nini nani? Ah, ah. Kuna mtu kitu inaitwa, kuna kitu inaitwa malaya. Umalaya ni yule mwenye anajiuza peke yake, yule mwenye anaenda kulala na bwana yenye sio yake, mke yenye sio yake, kitu chenye haijathibitishwa na Mungu ya kwamba hii ni wako permanent, hiyo inaitwa uzinzi. Tendo la ndoa ni yule baba na mama mwenye anaoana. Hapo hakuna hata mahali wanaweza kufanya nini, kuende kusema Mungu utusamee, jana juzi tulifanya dhambi. Haleluya! Hiyo ni mfupa, sitakupea. Bwana Yesu asifiwe. Njia yenye mimi napenda kuangalia, uangalie maisha yako. Je, inaweza kumfanana na huyu ambayo tulikuwa tumefundishwa? Inaweza kufanana na hiyo? Inaweza kufanana na Yesu? Njia ikiwa imefungwa kama saa hii Raila imefungwa, naweza patikana wapi? Na kuomba. Usi waste time kitu yenye kitu haiwezi kusaidia. Jaribu kukue na kitu ambayo siku ingine Mungu atakumbuka nayo, sio binadamu. Ya binadamu inapita. Kama umenisikia, simama juu. Tunataka kunyakua hizo baraka zote kwa baba yetu hapa. Simama tu juu na jiulize, jiulize siku ya leo, jiulize. Nimerudi mara tatu ya kwamba ni magugu aina gani nataka Bwana niondolee siku ya leo. Ni ugonjwa gani ambayo shetani alikuja kupanda ndani ya maisha yangu ambayo ni magugu? Magugu gani ambayo inaweza kunizuia? Na ukigundua, Bwana atang'oa katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ujumbe ni moja tu.